Goli umefurahi. Baba, mbona vicheko vingi?
Mkutano Simba yenyewe ikicheza, yaani kipa katoka,
Inafurahisha. Kipa kafanyaje?
kipa katoka.
Kipa kama kweli.
Kipa alikuwa bado yuko.
Mama, kipa katoka, mkutano ngumi, Simba mbovu. Mwenyezi umetaka tuombe dua.
Eh,
Ila waandishi mna tabu.
eh,
Leo mmepelekewa moto. Mwenyekiti kasema
Kwa hiyo tukaheshimu dua.
Izarere, mmeheshimu Mungu. Yule singekuwa Mungu unajua ukitanguliza Mungu naye anasaidia.
Ah.
Wanangu tuombe dua. Hapo lazima silence kidogo, oya swala la Mungu ili
Bwana Godi, tuanze wapi? Tuanze mchana, tuanze hapa.
nisielewe.
Tuanze hapa bado pa moto moto. Mnyama bwana kule na Stade Malien amepoteza mchezo.
Bwana, mchezo wamekutana pipa na mfuniko.
Akina upwa.
Timu haki na huku. Timu kamkumbe kamkumbe. Maana zile ndio timu kamkumbe kamkumbe kwenye kundi lao. Kundi bovu lina timu mbovu. Unajua huyu Esperance de Tunis ukimkuta kwenye ubora wake hawezi kuwa na alama moja shekhe mpaka sasa hivi. Experience sasa na ngapi? Ana mbili?
Mbili mbili.
Ana mbili. Yaani Experience umkute kwenye ubora wake hawezi kuwa na alama mbili. Shekhe, alama mbili. Hakosi michezo miwili kushinda hata mmoja. Basi tu ni Experience ame drop, lakini kudrop kwake sidhani kama kunalingana na Simba alivyo drop.
Ni kama Experience amedrop naye.
Simba ame drop sana. Simba ame drop kiasi kwamba humuoni anaokota alama kwa nani. Sio mimi. Mimi naweza nikaongea kama GODY Yanga kwa sababu GODY Yanga ana ushabiki. Labda kama kuna shabiki wa Simba anaiona Simba yake inaokota alama, basi ule ugonjwa utakuwa unafanya kazi vizuri. Ule ugonjwa wa afya ya akili utakuwa unafanya kazi. Mimi sioni.
Kwa namna ambavyo umechungulia sababu ambazo zimepelekea labda KEVOO tuambie sababu ambazo zimepelekea mnyama kupoteza kwa namna ambavyo umeangalia.
Ndivyo na bodi.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti tatizo.
Mwenyekiti ameingiaje hapo?
Sasa muda wa kuiombea timu ili ishinde jioni, akimbia.
Anasema tano anaondoka. Dua halijaisha lile.
Dua halijaisha, yani wamefanya utani na Mungu ndio kilichotokea.
Masiara Mungu apendi, Mungu apendi.
Yaani Mwenyezi Mungu hapendi masiara. Wewe muda wa kuiombea timu kwanza kaanza kuwatoa mbali. Nyanyukeni mnyooshe viungo. Nyanyukeni tuombee timu yetu. Kaondoka. Shida ilianzia pale. Yakubu sijui ni Yakubu na sijui alikuwa yuko mtaro mkuu.
Nyenyekeni.
Au Yakubu amekosa ubwabwa.
Hamna kipa pale kaka.
Amekosa ubwabwa nini?
Afu marufuku kuitwa Tanzania wani. Yaani sisi tumemuona Kaseja, tumemuona Mohamed Bameja, tumemuona Aishi Manula.
Kuna mtu kamuita Tanzania wani? Manula.
Yule kuku mwite Tanzania wani? Tanzania wani gani? Yule ana timing ya mguu, ana timing ya mkono, ana timing ya kichwa. Kamkumbe kabisa.
Timing ya mguu kwa maana footwork.
Asa wewe unafikiri ile eda kabla goli la kwanza lijaingia ile eda, kipa mwingine si anatoka pale anacheza na mkono. Weka usubiri wewe mchezaji mpira unatua mpaka unakuja kutua mguuni kamba. Kipa gani? Na endelee tu kudaka. Sisi tuna Mzizi, tuna kina Mzizi washapona, Yanga washasajili. Hapo huyu nani Gonçalves kashafanya yake.
Pedro.
Wewe subiri uone kipa kama Diarra unaona tunavyompa maokoto.
Wewe.
Nyanda kweli uhakika.
Kwa maana yule Diarra ambaye ameumia huwezi kumfananisha na
Bora mchezo sio
Bora
Tanzania wani.
Diarra ameumia.
Diarra sio
Huwezi kumfananisha na Tanzania wani.
Diarra akatwa hata mguu au na Diarra chukua mguu au ache benchi moja, aachiwe na mikono ile asiwe nayo.
Diarra mguu mmoja akiacha benchi.
Akikaa golini uchague kati ya Diarra na yule kipa katoka Yakubu Suleimani.
Yoko Yakubu Yakubu Suleiman.
Bado unaondoka na Diarra.
Baada ya mechi nimeona bwana umenipa kuna staili fulani umenipa ile hapo kwa huyu anakuangalia kama nani, yuko kama nani ile. Hebu nikumbushe kidogo.
Ile hivi makombole.
Au wasajili timu yao ikacheze bendi ndugu yangu.
Hapo ile mimi inafaa kwa timu ya muziki.
Nimemwona yule Rushaina anacheza cheza. Nimemwona yule
Wamesajili madansa. Dansa akatolewa second half, boli limemshinda akaletwa ule beki mzito. Afu leo refa naye kabeba.
refa alikuwa familia yao.
Dede wewe kama ukuangalia mpira vizuri, mimi nakwambia kuna matukio nikikutajia matatu matakatifu. Simba alikuwa anakula tano.
Nipe hilo la kwanza.
Nikupe la kwanza. Tukio la kwanza zito takatifu.
Unamuona yule ile move ya goli, ile move ya goli ya tatu ambayo refa akastopisha akasema penalty. Ile move kwanza ile pale, yule alitakiwa ale umeme. Yule Nyanda, yule kipa katoka, alitakiwa ale kadi nyekundu. Haya, tumwache kadi nyekundu. Tusogee Jonathan Sowah. Second yellow card kampiga mtu kipepsi. Umeme. Umenielewa? Haya, kwa mfano mchezaji wa mwisho kula kadi nyekundu, huyu ambaye amekula nyekundu Kante, alitakiwa na ale umeme.
Kante.
Nyekundu zitakiwa ziwe hizi tatu. Haya, ziache hizo nyekundu tatu. Refa advantage tayari umeshatoa.
Nishapiga mara kwanza kabla.
Sasa si ushaona move hii hapa, hii waite.
Alikuwa mbali yule.
Alikuwa mbali refa. Basi inshallah refa kawasaidia. Lakini naamini kwamba kama Jonathan Sowah kwa tukio alilolifanya angepewa umeme, maana yule ndio Yanga sababu ya kumwacha utaila kama ule. Watu wako wanalaumu. Oh, viongozi wamemwachana Sowah, wamemwachaje Sowah?
Kumbe mlifanya study zenu.
Angetusaidia. Sisi tumestadi tukaona huyu mtu kamkumbe. Pepsi kama lile ushakula yelo, umeingia umeshakula yelo. Pepsi kama lile mbeleni nakuaje? She vipi?
Nilitoka kama mwenyekiti.
Umekuta uli hospitali hivi.
Nilitoka kama mwenyekiti.
Kwa research yako, tumia degree yako sasa hapa
Nimerudi sasa.
Degree order.
kwenye michuano hii, namna ambavyo umefanyia analysis zako, nani mgawa utamu wa michuano yote kwanza kwenye makundi yote?
Yaani wewe unauliza swali ambalo majibu analo. Wewe huyu agawi tu utamu. Huyu anagawa kila kitu. Anagawa nyumbani, anagawa away.
Nini?
Na mbaya zaidi anagawa mpaka kwa watu wa ovyo. Unajua kuna kugawa na kugawa mpaka kwa watu wa ovyo. Shehe hajakutana na Petro na Esperance de Tunis.
Na bado hatua sana. We nje ndani ndio safari inayofuatia.
Hajakutana na Mwarabu.
Kinachoumiza asema ati Waarabu ndio timu nyepesi.
Ndio timu tunasubiri kuona wepesi.
Kwa hiyo sasa hivi ndio anacheza na Express de Tunis nje ndani. Anaenda naye hapo anakuja naye. Anaanzia away. Jamani, Mungu ametupa Yanga jamani, tushukuru Mungu.
Eti nini? Eti kundi
Ligumu.
Dua zimelipa bwana za airport zile.
Dua zimelipa. Zio Shekhe Kizinga pale kapiga dua nzito.
kubwa.
Watu wafungwe na Watanzania wafurahi. Watanzania tumefurahi. Lakini watu wanaumia. Mimi dede nauliza. Kati ya Mchome na mwenyekiti nani anayehujumu Simba? Haya, Mchome kapokonywa simu, kapelekwa polisi, sijui nini. Yeye ndio chanzo cha Simba kufanya vibaya. Yaani Mchome, wana Simba wamekaa, yani wamefikiria, viongozi wakasema Mchome ndo anasababisha Simba ifanye vibaya. Haya, Mchome mmeshampokonya simu, tutaka kumfanya. Haya, achangii sasa hivi.
Yuko kimya.
Yupo kimya. Haya, sasa mbona Simba bado mbovu? Mbona inapelekewa moto?
Ila bora Mchome aongee kaka. Akiongea unajua kidogo na wanajirekebisha.
Akiongea kidogo mambo anakuwaga sawa. Anawasaidia. Anawasaidiaga kurekebisha. Sasa hizi msema kweli hayupo. Msema kweli kabaki naye. Ule mkutano leo watu wameachwa.
Kuna Mapururu FC.
Wewe unafikiri Mchome angekuwemo mule angekubali kuachwa? Watu wameachwa kwenye mkutano ngunga ngunga.
Watu wanasusa mpaka ubwabwa.
Kumbe walisusa ubwabwa.
Watu wanasusa ubwabwa. Ubwabwa tuli huu. Kaka kumbe ameitwa kula ubwabwa sio kudiscuss kuhusu agenda.
Kwa hiyo hem tutete. Na geukia huko. Haya mambo ya siri. Kwa hiyo pale unavyoona mwenyekiti atatoboa.
Mwenyekiti hawezi akatoboa kaka. Mwenyekiti hawezi akatoboa.
Lakini maamuzi hayo anayo.
Si bosi mpya kwenye bodi. Bosi mpya kwenye bodi.
Bosi mpya kwa bodi. Yule alosafiri na timu.
Yaani nimeambiwa pale kwenye bodi kuna mjumbe amewekwa, yaani akitabasamu mtoto unasahau shida za nyumba.
Yule kwa alotoa siri za mechi imeuzwa huko. Pale ulipoenda wewe vipi msemaji kakudokezea?
Kaniambia ni jasusi tu.
Jasusi. Kuna mtu kauza mechi.
Kuna mtu kauza mechi.
Ndio maana Ali aliposhuka airport pale akasema kwamba kabla ya swala tinshai atakuwa atashafurahi. Kwa watu wameuza kipindi cha kwanza goli 2.
Fresh.
Hasa mtu mwana Simba anauzaje mechi?
Ya sasa jasusi amechoka. Mchome tunamwona Simba lakini amechoka.
Hoi.
Jasusi amechoka.
Kevo, mimi nakujuaga wewe kifo chako kigandishi kwa namna ambavyo umeongea na kama jasusi ni nani?
Kaka tafadhali.
Kaka.
Sitaki ushahidi.
Friji aligandisha
Sasa leo mimi upande wa huku. Leo panga viungo wangu tu. Usipange viungo wake. Wewe leo usimuona pale katikati. Wewe uone kama katikati Simba palikuwa peupe.
Peupe.
Wewe eti Simba anaanza Mpanzu amecheza yule hivi chikichiki anaitwa nani? Yule hapo Zambia.
Budo.
Budo.
Budo, mutali.
Kacheza Budo, Alafu kacheza Maema, alafu kacheza yule Sulemani Mwalimu, si Mwalimu, na winga mwingine
Mwalimu
Nabi Kamara.
nani? Na Nabi Kamara ndo alikuwa kiungo katikati peke yake.
peke yake.
Kocha aliambiwa na upande mwingine, viungo wangu waache. Ole wako acheze hata mmoja. Wale walifanya wanajua wale. Ngoja tuonyeshane. Lakini kwa mujibu wa jasusi. Ila kocha hana shida. Kocha mpaka sasa hivi kasha mind. Kama wewe huyu alimwambia Masteka siweke hajaeka. Mimi nimemwambia seke viungo hajaeka. Haya, kocha anauliza inakuwaje? Kaambiwa mechi Experience di Tunis mabeki 6 kwa mujibu wa jasusi Tunisia.
Beki sita. Tunisia hiyo.
Kwa hiyo pale nyuma utamuona Kalashabi Karabu, utamuona huyu Cheupe Dawa kutoka South Africa, Duluku sijui Diluki, utamuona Kapombe, utamuona Mligo, utamuona sijui Chamu, utawaona mabeki wanakabana na Waarabu.
Arabu. Roshaina. Chamu. Nasikia Taducho atakuwepo.
Zuchu atakuwepo.
Duchu. Ila jasusi katuambia ajui goalkeeper ni nani.
Na golikipa wana mpango wa kumbadili muda wote sasa hivi golini anaweza.
Na yeye hahusiki. Mechi inakuja acheze.
Yaani kumbadili una maana gani? Kwa maana akipewa nafasi magolikipa wengine waliobaki
Sasa kwa una upande mmoja ambao yule golikipa analipwa mshahara, kwa nini kaokoa penalti?
Kwa nini kwa penalty?
Kwa nini timu itakuwa ifungwe nyingi?
Kama ile vibaya mno.
Kwa nini?
Kama ile.
Kwa mujibu wa jasusi, mimi si tumeangalia mpira kwa kama kwa nini wewe, mimi nilikuwepo hapa TTG hapa wakati tunaangalia mpira.
God. Kwa nini amedaka penalty?
Kwa nini mimi nikuja sasa hivi? Sisi tulikuwa kwa hali jasusi kampigia hali.
Nikamwambia mtoto mshenzi kweli.
katokea wapi, Dar es Salaam
Huyu kipa kwa nini?
Katokea wapi?
au Mali moja kwa moja?
Huyo jasusi akiwa anapiga simu, jasusi mtu hatari.
Jasusi mtihari.
Jasusi ana uwezo wa kusafiri. Huu vipi? Anamjua jasusi.
Yaani yuko sasa hivi Mali.
Sasa sisi una simu tu pale inaingia. Bwana vipi? Anasema mtoto kashapewa shoti. Kwa nini kada penalti wakati timu itakuwa FA nyingi?
Jasusi mnoko sana.
Jasusi mnoko.
Bwana Morris anajua sana ule mtoto, lakini
Na huyu ana kesi kwa jasusi.
Sasa na huyo anake
Huyo kesi yake mbaya.
kaka nitatoa kodi hapa kaka.
Usiseme huyo ana shoti.
Huyo
Sema kama linaniwasha.
shoti ipoje?
Shoti. Oya wallahi Kamojini alikamwe Mavala M15 Spoga, kesho amkeni mpigeni hali.
Morisi.
Atawaambieni jasusi anachokisikia kwa yule mtoto Morris. Ana shoti nzito.
Jasusi mimi ameniacha hoi.
Ile jasusi mbea.
Jasusi anamhadisia Ally Kamwe mpaka mavazi wataoingia nao ukumbini. Kwambie yule Shabaraka yule. Kesho nakuja jasusi jasusi. Yaani mpaka anahadisia mavazi.
Jasusi anasema mkutano watu wamekaa kama wakula pilau, shughuli za Swahilini.
Yaani kilichoniuma hawa kina Isaya wako kwenye mkutano, matukio haituposti sisi, Ali tayari anayo.
Hivyo umepewa maji?
Yaani Ali kwenye ndege kabla hajatua pale Dar es Salaam anatumiwa, hata sisi ambao tunasubiri nyie mpandishe hatujaona.
Matukio yote hata ya jasusi. Jasusi mbea.
Nani kaka wewe?
Ujue umemtumia ile hadi ile ya umeme umekatika. Mimi nimeiona, utaiona. Mimi nakwambia jasusi ni hatari.
Ipi? Ile unazimika unawaka.
Unazimika, unawaka. Unazimika, unawaka. Katumiwa na jasusi.
Mimi kilichonishangaza jasusi
Hiyo kesho mimi nakwambia utaiona hali anaipandisha. Si nipo hapa naongea usiku wa manane. Kesho hali kwenye Instagram yake kagua. Utaiona hiyo clip, unazimika, unawaka.
umesahau moja, umesahau muda tunakula wewe ile voice ya jasusi mpaka anajua mwenyekiti ataondoka katika mazingira ambayo haeleweki.
Kuna
Yaani wewe unaona ile kama ni story tu imetengenezwa, akaamua kukimbia muda wa sala.
Ile ni script ile.
script mwigizaji yule baba.
Hata tena anaongea kwa confidence. Sema yeye atatoweka tu, hatajulikana alipotokea kabla ya mkutano kuisha.
Watu wakajui mtu akaondoka muda gani, ndo tulikuwa tunasubiri. Kaondoka muda wa dua.
Au AI kaka. Maana yule hali naye ndugu yangu.
Ya dede, nchi imekosa siri. Kweli hata yule dada ya taifa taarifa anapataga. Mimi nimeamini.
Mimi nishangaza sana mwenyekiti.
Kaka, kama watu wana taarifa za wanyama vile, hii habari nzito. Mimi nimekwambia, nimeona jasusi anapiga simu na namba haijaseviwa.
Ndio. Godi, naona sasa hivi vijana, Godi, naona vijana wako sasa hivi degree yake ishaanza kupata mavumbi na buibui, umeleta degree nyingine. Kumao mshauri.
Bwana, vijana wangu wa influencer nimepambana nasomesha,
Degree ya huyu inaheka heka.
Buibui ametoka wapi kwani kaka?
lakini ninachoshukuru vijana
Mbona lele
Sina vumbi
wanajiongeza.
buibui ametoka wapi kaka?
degree yako. Degree yako ina vumbi kaka.
Vijana wangu wanapambana, wanajiongeza, na kwa sababu wanapambana, ngoja kwanza Kevo leo nampa, ngoja nimpe zawadi
Si hatuna afya ya akili.
Kweli.
degree order.
Degree
Hivi kwanza huyu kwanza aone kwamba sisi tunafanya interview taratibu.
Hatuna bwana, huu mkate kesho asubuhi utanywa chai.
Wakati nakuja
wangu.
Odede utapata, tulia hapa, sio kwa Mzize.
au bwabwa ujala wewe kwenye mkutano.
Kuja wapo mkutanoni au kukimbiza. Huu nampa Kevo kwa sababu kesho kijana wangu degree order anabidi apate hapa the cake heaven.
Blade, umeona huo mkate hatari huo.
Umeona mkate huu?
Huu ndio lompa engineer,
Huu mkate anakula Engineer Hersi.
Au ndio nimempa engineer.
huu ndio lompa Dube. Wewe Godi, mimi Mr.
Nimempa Pacome.
Wadede sipati.
Au unapata baba, unapata, unakosaje?
Ah, nyepesi.
Wewe nimempa Dube huyu, kaondoka pako.
Lini nije Bekari? Mimi sitaki uniletee hivi.
Njoo Bekari.
Bekari lini anasema.
Kesho Jumatatu mapema asubuhi niko ofisini. Mapema pale naenda kubeba mizigo yangu pale, naandaa mazingira nini.
Mimi kilichonishangaza mpaka Ali aisema Ali jamani, Ali atakuja bwana kutekwa.
Yule.
Anataka kumpelekea jasusi mkate. Anamwambia Godi kesho njoo na mkate mkubwa. Huu unajua Godi?
Mdogo.
Sasa si wakimkuta na hichi kitu maana kitajua ndo huyo.
Sasa jasusi ana akili hizo, si angeshamjua muda wote huo.
Sasa kasi inauzwa, inauzwa.
Yaani jasusi ni hizo, si tuwaambie ni nani au tukaushi, ila kujulikana kwa hizo script zenu hamtaweza kuunganisha.
Jasusi kumjua ngumu. Mimi mwenyewe kwa jinsi nilivyomuona yule mtu mkubwa ujue.
Kama umeona.
Mtu anapiga simu naona kabisa na sauti naisikia.
Voice zile sauti nasikia kabisa.
Mimi nimekwambia yule mtu ni mkubwa ndani ya Simba ashikiki.
Wamesema Metro Express itakuwa ngapi
Sio wewe, sio kajua jasusi
Alafu
ngapi maana?
Kisugu. Kisugu mwenyewe taarifa hizo hana za kijasusi.
jasusi ana mbwembwe eti hata wamlete Guardiola. Hamna chochote.
Hapo ndo aliponichosha leo. Jasusi aliposema umetata Guardiola. Leo mimi mwenyewe pale nimechoka. Simba hii kweli, lakini ukifikiria kweli Simba huja kaja benchika huyo.
Guardiola. Kocha mkubwa huyo.
Wamekuja watu wa maana pale. Wewe yule baba, wewe baba Kasari, wewe alotwanga na Yanga Afrika jana hujamuona.
Pablo Franco Martin. Almanusura tufunge.
Si midfield ile ya kwenda ile shekhe. Lakini alikwenda pale akacheza, watu wakasema hapa tatizo sio kocha wala wachezaji. Tatizo liko kule kwenye taarifa za kijasusi. Jasusi anafanya kazi vizuri.
Sema hamna kitu kaka, nasubiri kama lile file la jasusi la kispika. Yule hali asimfanyie mwenzie hivyo. Fanya naye kazi pamoja kaka.
Amwache. Amwache yule mwanae, amwache.
Amwache. Hata mwenyewe sitapenda kuona jasusi akifanya hivyo.
Asimpige shoti, amwache.
Amwache.